Maji hayo yatasukumwa mpaka Mlima Rorya ambapo kuna tenki la lita milioni 6. Baada ya hapo maji yatagravitate kuja, yani yatasereka kuja katika kijiji cha Gamasara ambapo tutakuwa na mtambo booster station ya kusukuma maji mpaka hapa kwenye tenki la lita milioni 3, na vile vile litaenda moja kwa moja Sirari ambapo kuna tenki la lita milioni 1. Mpaka sasa mkandarasi amelipa shilingi milioni 29, amelipwa shilingi bilioni 29. Katika fedha hizo mkandarasi anadai milioni 8, lakini mwezi huu wa tano tumeshapokea kiasi cha bilioni 1.6 na mkandarasi amelipwa kwa ajili ya kulimobilize tena site, arudi site na kuweza kuendelea na kazi. Katika kipindi hichi cha awamu ya kwanza tunategemea kuhudumia vijiji 37 vya maji, ambapo vijiji 32 vitatoka wilaya ya Rorya na vijiji viwili vitatoka, vijiji vitano vitatoka katika vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Tarime. Vile vile mji wa Tarime mjini kata zote 8 na vijiji vyote 181 vitapata huduma ya maji safi na salama. Mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 18 ya utekelezaji, na kama tulivyosema awali kwamba mkandarasi anadai sasa itakuwa bilioni 6.5 na maombi yake yote yameshawasilishwa kwa ajili ya malipo. Hivi sasa tunategemea mkandarasi arudi site kwa ajili ya utekelezaji zaidi.
Fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu mpaka hapo ulipofika utakwenda kuhudumia utakapokamilika watu zaidi ya 700,000 katika wilaya hii. Na wilaya ya Tarime ni moja ya wilaya zenye changamoto kubwa ya maji, lakini Mheshimiwa Rais aliridhia mradi huo ujengwe, na mradi ndo kama huu ambao tunaona unaendelea na ujenzi. Tanki hili limeshakamilika na mkandarasi ameshalipwa fedha, nimeambiwa wiki iliyopita zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuja kuendelea na prosesi katika maeneo ambayo yamebaki, hasa upande wa Rorya katika ujenzi wa chujio. Lakini mradi huu utazalisha zaidi ya lita milioni 29. Sasa tutakuwa na maji ya kutosha ambayo yatahudumia wananchi wetu katika wilaya hii, lakini katika wilaya nyingine ambazo itaonekana zina upungufu wa maji. Sasa kwetu wananchi wa hapa Tarime tutambue tuna wajibu wa kulinda miundombinu ya maji ambayo inaletwa na serikali, kwa sababu miundombinu hii ikiharibika au ikiharibiwa kwa makusudi, maana yake gharama ya kuja kukarabati itapunguza kasi ya ujenzi wa miradi mingine. Hivyo ni waombe watu wa Mara, watu wa Tarime, miradi hii ilindwe kwa sababu ni kodi za wananchi, ni miradi yetu, ni mali yetu. Mwenye wajibu wa kulinda ni mwananchi wa Tarime na mkoa wa Mara. Lakini jambo lingine nizidi kuasisitiza, serikali kupitia ilani ya uchaguzi imeelekezwa kukamilisha miradi yote ambayo ilani iliagiza. Na hapa katika wilaya hii kuna miradi mingi ambayo imeletewa fedha, na nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa DC kwa usimamizi mzuri wa miradi ya elimu, miradi ya afya, miundombinu ya barabara, japo kwenye barabara zipo barabara zina changamoto, na sote tunajua wakati wa mvua mara nyingi miundombinu inaharibika, lakini barabara hii ambayo tumekuja nayo ipo katika mpango wa kujengwa. Mkandarasi alipatikana, kinachosubiriwa ni fedha zije ili kazi ianze hapo. Lakini kutoka hapa kwenda Serengeti nafikiri kuna kazi inaanza hapo ya kutengeneza hiyo barabara kubwa. Tuzidi kuwa na imani na serikali, tuzidi kuwa na imani na Mheshimiwa Rais, na tuzidi kushirikiana katika ajenda zote za maendeleo. Ilani ya uchaguzi ilisema itakuja na mpango wa gridi ya taifa ya maji, ambao gridi hiyo itakuwa mwarobaini wa kumaliza changamoto ya maji. Na Wizara ya Maji kwenye Bunge nafikiri tulisikia namna ambavyo wizara imejipanga kutekeleza mpango huo. Na jambo lingine ninalopenda kulisema hapa Tarime, Tarime nilivyokuja mwaka 2016 sivyo ilivyo leo. Ina maendeleo makubwa, kazi kubwa imefanyika, na maendeleo sio jambo la siku moja. Watu wa Tarime, tupende Tarime yetu, tujue serikali iko pamoja na sisi, na nikipongeze chama chini ya mwenyekiti wetu wa wilaya kwa kusimamia utekelezaji wa ilani katika wilaya yetu hii ya Tarime. Na hapa nampongeza mheshimiwa mbunge ndugu yetu Mheshimiwa Esther Matiko. Huyu nafikiri wote tunamfahamu, ni chuma cha kazi, uongo kweli? Kwa hiyo hoja zake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitakwenda kuleta mageuzi makubwa. Wananchi wa Tarime, tushirikiane kufanya kazi. Kazi ni kipimo cha utu.
Maendeleo ndio tunayoyahitaji, hatuna jambo lingine tunalolihitaji zaidi ya maendeleo. Watoto wetu waende shule, elimu ikiwa bora, lakini kama ni afya, huduma ziboreshwe, barabara zipitike na mambo mengine yanayofanana na hayo, ndiyo mahitaji makubwa ya watu wa Tarime. Amani na usalama ni ajenda ya kudumu. Kila mwananchi ajue ana wajibu wa kulinda amani na utulivu. Amani ikipotea, hakuna miradi itajengwa hapa, hakuna mtu atalima, atafuga, ataenda popote, hata biashara hazitakuwepo. Kwa hiyo wajibu wa kulinda utulivu katika maeneo yetu ni jambo la kila mmoja wetu.